Hayo yamekuwa leo mtu mjinga kaonekana kwenye jamii. Labda nikwambieni, wewe huwezi kuwagombanisha watoto wa chuo ukadili na watoto 2000 kwa tunajua una degree. Sawa?
Sure.
Alafu una familia kubwa nyumbani. Hivi familia unaweka kwenye attention gani? Unamwambiaga Mwambino aache zinaa. Kumbe wewe ndo namba moja. Unakimbiliaga kushika kaburi la mtume kujifanya kama vile unaomba dua upate utajiri, upate ufalme, kumbe unakuja kufanya maasi. Yaani katuzalilisha sana wanajamii. Kwanza wewe kwa nini udili na watoto 2000 wagombanishe?
Na kwa nini uonyeshe message?
Yeye ndo anachukua simu yake tena anamfuata yule mwingine, angalia mwenzio ananisumbua. Akija kwa huyu, yani yeye ndo alina akili, alijitambui yani, linashindwa kujishikilia. Sasa limepata fedheha kubwa kwenye jamii. Watoto wameumizana, serikali inamtafuta. Hey,
Lakini brother Doto ukumbuke naye brother Mwijaku ana mtoto wa kike.
nakwambiaje? Yani limefezeeka. Yani Mungu ujue malipo hapa hapa, hapa nikwambie. Malipo hapa hapa duniani. Na nyie wajinga mnaokuaga kusema eti gorofa lina starehe. Umeona sasa watu wanaokaa magorofani shida yao. Kamfezesha shemeji yangu. Mimi naona aibu sababu shemeji kila siku nilikuwa naongea naye. Tukiwa wote Dodoma ananipigia, Doto ongea na shemeji yako. Mimi namsihi, katulia huyu mtu bichwa boxi, ana mabaya yote. Leo shemeji lazima anunie kwa vitu vikubwa tena. Bora hata angedili na wakubwa wenzio, watoto wa 2000. Umeona sasa walivyomdhalilisha. Tena wanamtaja live. Kwa nini wewe mmoja hapo unamwambia hivi? Sasa ina make sense, I need you. Apate nini? Aibu kubwa.
Aibu kubwa sana.
Ndio mjue, yani unadhalilisha wasomi wenzio, unazidi kushuka marriage. Umefanya vitu vya utovu wa nidhamu. Kumbe ukija huku unatupigia makelele na za makelele zinakusubaisha, unaenda kuwapangia watoto 2000 wanagombana, wanapasuana. Hivi unapata nini wewe una familia kubwa? Haya, shemeji anaondoka kwenye gorofa. Kasusa, hataki tena kukaa kikao na mtu yoyote wala familia yako hataki. Kaondoka dada wa watu. Aibu. Kumbe watu jamani, labda nikwambie, ni msione watu wanaishi magorofani wanalaa, wana mengi moyoni. Leo sasa ndio mjue magorofa mabaya. Njooni nyumba za chini huku kwa maifolesa. Mmeona watu wanaishi magorofani sasa ndio mjue gorofa lina kera, gorofa lina, yani hakuna sehemu mbaya kama kuishi gorofani. Bora uishi nyumba ya chini au ulale chini kabisa. Umeona sasa?
Hivi unahisi saizi atakuwa kwenye hali gani kwa jinsi?
Hali gani? Wakati mimi nikiangalia zile clip juzi, oh, tena ukanunue dela, sijui nini, anamsema mzee wangu. Tena si ukanunue kijola, anampa $100. Kumbe $100 za uongo, anacheza na akili yake. Kumbe kuna watoto wanaokula mara mbili ya $100 huko. Ah, shemeji pole bwana, ya dunia hayo. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu. Siku zote kwenye raha ujue shida iko karibu. Labda jibu ndo hilo.
Kwa hiyo kwenda Maka kote kule ni
Ni uongo, fezea tupo, anatupa fezea sisi Waislamu. Kumbe ana makubwa ya chini ya pazia, mazito. Na yule akili yake sikaza anakutanishaga hata wote. Wanasemaga nini ile, mnakuwa nini ile? Sam Sam.
anakutanisha wote.
Leo kumeonekana mabaya yako, umeumbuka. Bichwa boxi. Eti oh, mimi sijui anasemaga yeye nani?
Atakuangaliaje sijui.
Si ameanza kusogelea mtu mjinga, mimi nitadili na mtu mjinga yule. Siwezi kudili na mtu mjinga yule. Lakini kajifunza. Sijui umenielewa. Kuna makampuni, acha kusema sio nini. Kuna makampuni alomwajiri.
Mdomo.
Mdomo, kamdomo. Dili na mkewe, unajifanya mkewe mnene mzuri. Unahangaika nini mdogo wangu? Au ndio hela za kuuza sabuni zinakuchanganya za mdogo wangu Diamond? Maana wewe ndo nasikia ndo unalipwa hela nyingi kushinda maifolesa wote.
Yeye ndo anapokea hela nyingi.
Wewe ndo, kwa hiyo hela imekuzuzua mdogo wangu mpaka ukapangisha watoto 2000 unaumbuka bure. Alafu ulipokuwa una akili wewe ndo mgomvi. Kwa sababu wewe uwezi kutumia message huku unamuonyesha huyu, angalia anavyonisumbua shoga yako. Alafu unarudi huku. Mzee, umeadaika na nini? Gorofa lenyewe bado hujalipa deni, unaenda kimkataba. Bado tena huku unayazua. Jamani wewe Mluguru una matatizo sana. Hata nilivyo naye Dodoma alikuwa na mtoto mmoja 2000 kampakiza nyuma. Mtoto hana hata adabu kufika Dodoma baada tusalimie, kachungua domo kama chununu. Yaani kufika hata kushtuka kaka Doto babu shikamoo. Hana hata adabu hata kuniamkia hadi nikalazimisha shikamoo.
Wakati ukipigiwa simu na shemeji yako unamtetea.
Namtetea, nikamuuliza huyu nani? Hamna, mtoto wangu wa 2000 yuko UBC sio FM. Ananipenda kweli. Hi, basi mtoto kuniheshimu hata kutukamkia sio kamwambiaje sisi sio wafanyakazi wake sio mnajisema gani ni vijana wangu sio.
Vijana wako.
Maana yule dada hata kutusalimia na mimi jina langu kubwa. Nikaona huyu kaambiwaje sisi mpaka umoja wako katutambulisha. Mimi nikasema tumwachie Mungu.
Ili fundisho lakini hili.
Fundisho kubwa ni fezea. Yule ajionea ana elimu, ana degree, mambo yake si ya uongo wala si ya kijinga. Leo kaonekana. Sasa dada yangu kumbe huko anakuwa kwenye gorofa anapewa tu viuongo uongo vizawadi vya Dubai, kumbe kuna watu huko wanaokula bata. Hey.
Lakini kwa mabadiliko ambayo tumeyaona kwa maisha ya Mwijaku hivi karibuni, yamechangiwa na yule mwanamke au Mwijaku kwenye bidii zake?
Hiyo usiingilie maisha yao. Au maisha yao wenyewe kifamilia. Huwezi jua watoto wa chuo na wamechangia maisha yake. Wana akili wale mpaka wakaanza kumudu, mpaka watu wanakatana nywele, ina maana katoa hapo viapo vingi, yani hadi nyingi alizotoa pale. Labda aliwaambia atajengea. Unajua mtu kumwachisha chuo usifanye mchezo. Mpaka mtu anaacha kusoma na kusikiliza mpiga makelele mtandaoni. Ina maana vitu vingi ulimwambia pale vya hadi vya kimaisha. Kwa hiyo tuangalie kuna mengi yataibuka.
Moja
Hapa yenyewe nilisikia tetesi wanaungana watoto wa chuo waende kule Kigamboni.
waende Kigamboni kwenye gorofa.
Wakalale juu ya gorofa. Afe kipa afe beki.
Sawa, mdogo wako bwana, nadhani umekuwa ukimsupport sana Jux. Ndoa yake ilichukua time kubwa na nadhani imechukua nafasi kubwa sasa hivi mitandaoni Nigeria. Juma Jux. Inasemekana ndo ndoa ambayo
Ngoja nikwambie, katuheshimisha Watanzania vitu vikubwa.
kabisa.
Unajua usiongee mtu kwa chuki. Jux ndo katuheshimisha Watanzania wote Nigeria mpaka wanatuogopa sasa hivi. Sababu tumetoa power kubwa, si nguvu power. Diamond kaenda mdogo wangu, Ommy Dimpoz mwenye roho mbaya alikuwepo, Kichogo ana roho mbaya kweli, simpendi, snitch. Namtaja tu kwa sababu mimi mkubwa. Mtu hataki maisha yenzia yawe hivi, yeye nani sasa? Mungu ndo kila kitu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo watu wengi walikuwepo, wasanii mbalimbali, MC mdogo wangu Garabi alikuwepo.
Nakuelewa.
Yaani kwa hiyo mambo yalienda vizuri, harusi ilikuwa ina wasomi. Unajua Garabi msomi eh? Katika wasomi na wakubali Garabi na mkubali kwa sababu kwanza kaanzia kuwa mwalimu. Anafundisha Morogoro. Garabi unajua kateseka Garabi wewe.
Amepitia mengi.
Ah, kachezea vumbi la chaki Morogoro kuwafundisha watoto wa darasa la kwanza. Usifanye mchezo chekechea. Ndio maana ana nidhamu na maisha Garabi. Ndugu yangu nakukubali Garabi, endelea na masomo.
Sure. Moja.
Kwa hiyo harusi ilichangamka, ilileta mazingira mazuri kwa Watanzania.
Yeah.
Yaani wataongea kiroho na kichoyo ana akili. Kwa sababu Jux mstaarabu, hajawahi kugombana na mtu. Ujue mtusi mtu au muongelee mtu mabaya au mchokozi mchokozi. Jux anaga uchokozi na mtu yote mdogo wangu. Ukimuona ye kakupa ana ye basi. Ndio maana Jux unaona watu wengi wanamwangalia. Wewe chunguza katika wasanii yote Jux hajawahi kumjibisha mtu. Hata umjibishe yeye kama hayupo. Ndio kile watu wanachomkubali mdogo wangu Jux.
Moja kitu
Sema naye mchoyo Jux, toi hela.
ucho wake nini?
Toi hela mdogo wangu Jux. Ah, wewe naye bwana.
Mgumu sana.
Sio mgumu, labda mifumo ana. Kwani kuna ugumu? Mtu lazima aseme ana. Mdogo wangu nakukubali Jux.
Sawa.
Kikuona niwekee kabisa dola zangu.
Moja ya kitendo ambacho kimetokea kule Nigeria ni kulia. Watu wamejiuliza kwa nini Jux kwenye ndoa alikuwa analia.
Lazima aliye mdogo wangu hajawahi kuoa. Sawa. Kwa hivi vitu lazima aone kama baraka ya Mwenyezi Mungu. Hata kama aliwahi kuoa, lakini ndoa imekuja na mshtuko mkubwa. Yaani wa Nigeria wamemkubali familia upande wa kike. Kwa hiyo lazima aone machozi yamtoke, aamini. Sio, umenielewa? Na wengi walijua ndoto zake Jux atamuoa kichogo mwenzio wa Dar es Salaam Tanzania. Kumbe Mungu haiko hivyo. Ipo siku anaweza kukuonyesha tu nusu saa tu, bwana wewe wa kwako huyu na utamaliza na huyu. Basi. Kwa hiyo lazima alie pale, aamini kilichotokea. Watu wote wanamwangalia yeye. Nigeria nzima inamwangalia yeye. Baadhi kuna wasanii walikuja pale. Kuja kusherehekea kuja harusi kubwa ile.
Kina P Square alikuwepo pale.
Kwa hiyo hana shida na mtu Jux. Watu na yeye ndo kawatambulisha wasanii baadhi wengine wasiojulikana. Kama Jux kaja na fulani na fulani na fulani na fulani. Hivyo.
Sure.
Bongo Trendy TV.